Bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo bwana tumekutana na dada ambaye yeye huyu stori yake inashangaza kidogo na inaogopesha, baada ya yeye kwenda kufanya kazi nchi za Uarabuni na kwenda kukutana na vitu vya tofauti na vitu vya kutisha. Ameomba tufiche uhusika wake kutokana na mambo ambayo ameyapitia na maisha ambayo anaishi sasa hivi kwa ajili ya kulinda utu wake. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mzima wewe?
Mzima.
Okay, tumeongea vitu vingi sana, ukaomba tukufiche labda uhusika wako na nini kwa ajili ya sababu za kiusalama. Tukiachana na yale majina ambayo watu wanakufahamu zaidi huko ambapo unaishi na unapofanya kazi sasa hivi, majina ambayo ulikuwa ukitumia zamani ulikuwa unaitwa nani?
Ashura.
Ashura. Okay, Ashura, uliniambia kwamba wewe mwanzo ulikuwa unaishi na mama na baba wa kambo na nini. Hebu tuelezee historia yako kwa ujumla, ilikuwaje, ilikuwa vipi mpaka kwenda kufikia kwenda huko Oman?
Mimi nilikuwa naishi na mama yangu na baba yangu.
Okay.
Baba yangu mzazi ndo yani kama vile katutelekeza, kwa naishi maisha ambayo ni ya shida kidogo yani. Lakini mama ikapelekea akaja akafariki akapatwa na ugonjwa, nikawa naishi na babangu wa kufikia.
Okay, kwa nyumbani mkao mpo wawili ama kuna watoto wengine?
Hapana, mama na babangu wa kufikia hakubahatika kupata mtoto mwingine. Nilikuwa naishi mimi na babangu wa kufikia tu.
Okay.
Lakini tunajua baba yenyewe kama sio babako mzazi, inapelekea sasa baba akirudi usiku ananitaka kimwili yani.
Yani kwanza ulianza kuishi naye ukiwa na umri gani, labda kabla mama hajafariki? Wewe ulikuwa na umri gani ambapo mlikuwa mnaishi wewe, baba huyo wa kambo na mama?
Nilikuwa naishi yani kidogo yani ni mkubwa mkubwa yani. Nilikuwa nishapevuka tayari, ndio hivyo yani mama yangu akaja akafariki. Sasa hapo ndo ikapelekea mama alivyofariki, baba ndo alikuwa ananihitaji kimwili.
Vitimbwi vikaanzia hapo. Wakati huo uko darasa la ngapi ama ulikuwa tayari usomi?
Yaani mama alivyofariki yani maisha yakawa magumu kiasi kwamba yani hata hiyo shule yenyewe nilikuwa siendi.
Okay.
Hapo nahisi nilikuwa kama form 2 hivi. Ndo nilikuwa siendi shule, yani nilikuwa mtu tu wa nyumbani. Baba mwenyewe mpaka anikumbuke sometime, muda mwingine hanikumbuki. Kwa hiyo nilikuwa yani hivyo, yani maisha yangu ndo yalikuwa hivyo.
Kwa hiyo baba alivyokuwa anataka kukuingilia tuseme, ilikuwaje?
Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nyumbani, nimelala usiku kama saa 2, saa 3 hivi. Baba ndo alikuwa amerudi, kurudi alikuwa amelewa sana. Kulewa akawa amefika pale akaniita Ashura, Ashura. Nimetoka sasa namsikiliza. Sasa kumsikiliza yani yale mazungumzo yani nilikuwa yani kabisa nilikuwa naona hapa huyu baba alikuwa yani anaenda sehemu ambayo sio nzuri. Mimi yani kwa nani tu hapo nikakimbia haraka haraka chumbani, nikajifungia mlango. Ndio yani kama vile ilikuwa usaidizi wangu ulikuwa hivyo. Japokuwa alikuwa ana nani sana mlango ule ili mradi nifungue.
Na hapo hakukuwa na labda majirani wa karibu ama hukufanikiwa kupiga kelele?
Sikufanikiwa yani kwa sababu nilikuwa naogopa sana, yani nilikuwa naogopa.
Ilikuwa usiku.
Ilikuwa usiku.
Nini kilifuata?
Hivyo ndio ikafika asubuhi, kufika asubuhi ndo sasa ndo nikaenda kwa jirani nikawa namhadisia yani kitu kilichonitokea.
Okay.
Kunitokea yule mama yani kama vile akawa ananionea huruma nini, akaamua awe anaishi na mimi kwa sababu yule babangu wa kufikia mwenyewe alikuwa hana mamlaka yoyote na mimi. Nikaamua hivyo, nikawa naishi kwa huyo mama sasa. Kuishi huyo mama siku zikawa zinaenda, sasa akawa anasikia yeye yani ni wakala wa watu kwenda nchi za nje huko Uarabuni.
Kabla sasa hujafikia hatua hiyo, vipi kuhusiana na ndugu labda upande wa mama ambapo labda wakina mama mdogo au nani ndugu wengine, hukuwa labda unawafahamu wanaishi wapi ama hukuwa na mawasiliano nao ama ndo nyie mlikuwa mmejitenga tu kuishi wenyewe?
Tulikuwa tuna ndugu, lakini ndugu wenyewe sasa walikuwa kama vile wametutenga fulani. Yaani huyo baba alivyotutenga Wazazi wetu na upande wa kwa mama nao walitutenga, yani kama vile nilikuwa peke yangu, yani katika maisha yangu nilikuwa mimi kama mimi.
Okay.
Kwa hata mamlaka mimi kwenda kwa huyo mama, yani alikuwa ni mimi tu mwenyewe kumkubalia au kutokumkubalia.
Okay. Kwa hakuwa na uangalizi maalum labda ya upande wowote.
Sikuwa na uangalizi.
Baada ya kuishi kwa huyo mama ambaye alikusaidia.
Baada ya kuishi hiyo siku nakumbuka ilikuwa karudi na kazini, akawa ananiambia kwamba imetokea kazi, kwamba kama ninahitaji kwenda nchi za nje huko Uarabuni niende nikafanye kazi. Sasa ukiangalia mimi mwenyewe naishi kwa watu, yani si unajua mtu kumkatalia. Kwa hiyo mimi mwenyewe tu nikaamua sawa, nianze hizo process mimi niende kwenda huko Uarabuni.
Sasa wakati huo ulishaacha nini shule, ulikaa mtaani kwa muda gani na labda ulifikisha umri gani mpaka kufanyiwa hayo maamuzi ya kwenda huko?
Kwa yule mama nahisi kama ningesoma ningemaliza, yani kama nilikuwa nakaribia kumaliza form 4.
Au ulikaa kaa kidogo hapo?
Nilikaa kaa
Okay, kwa umri ukawa umesogea.
umesogea, nilikuwa mkubwa kabisa kwa sababu nilichelewa pia kuanza shule.
Okay.
Sasa ndo akaniomba, akaniambia mimi kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa nataka nijitengenezee mimi mwenyewe maisha yangu, nikaamua sio swala baya kwa sababu mama watu kajitahidi kunitafutia mimi kazi, nikamkubalia.
Okay.
Yule mama akaanza zile process za naniu, za vitambulisho nini kila kitu. Akaniambia kwamba kesho asubuhi au wiki inayofuata mimi hapa niweze kwenda. Mimi sawa, ikafika ile siku tukaenda, tukapanda ndege, tukaenda hadi huko Uarabuni. Kufika huko tukapokelewa na wale watu, tukafika hadi pale nyumbani kwake. Ila sasa tulifika pale, ila kulikuwa na wafanyakazi wengine.
Tofauti na wewe katika hiyo nyumba.
Tofauti. Walikuwa wafanyakazi kama watatu hivi. Wakawa wanafanya nao kazi. Sikujiuliza sana kwa sababu naonaga mara nyingi, kwa sababu nchi za wenzetu kwa wafanyakazi wanakuwaga wengi katika nyumba. Kwa hiyo sikujiuliza sana.
Uliona tu ni jambo la kawaida.
Nikaona jambo la kawaida. Nikaamua na mimi mwenyewe nijumuike nao kufanya kazi. Ila sasa kama siku ya kwanza ile sikufanya kazi yoyote, siku inayofuata labda na mimi hapa nikapewa sare za kuvaa kama wenzangu. Ila sasa nikashangaa kwamba nikaambiwa wewe haufanyi kazi, unatabidi kwanza ukaekae, ufanyaje? Japo kwa nchi nani huku Tanzania sijazoea mambo hayo, mimi nikajua tu ukifika unaanza kazi. Lakini huko sikuambiwa mambo hayo, kwamba nikaambiwa nikae kama zapo siku za mbele huko ndo nitakuja kufanya kazi.
Yaani hapo ukae tu kwanza urelax, ama ulikuwa unapewa maelekezo taratibu, au ulikuwa unaambiwa vitu gani katika muda ambao unakaa?
Yaani mimi niliambiwa tu nikae. Labda na nimekaa siku kila zinavyozidi ndo naambiwa kesho labda utafanya kazi, kesho utafanya kazi, lakini hizo kazi zilikuwa bado, yani mimi hapa siku yangu bado kufanya kazi. Nakumbuka zilipita kama wiki mbili hivi. Mimi
Ulikuwa unakaa tu kama mwanafamilia, yani ufanye kazi yoyote.
nilikuwa nafanya yani kama mwanafamilia, nilikuwa najumuika nao kwenye kula, kwenye nini. Sasa zilipopita baada ya wiki mbili ndo nikaanza kuambiwa mimi kazi yangu ya kufanya. Hiyo siku huyo bosi akanichukua akanipeleka hadi kwenye iko chumba. Peleka kwenye iko chumba, amenifunga macho yangu. Kunifunga akaniambiaje kwamba hapa subiri, kuna kitu nataka nikufanyie ndio uanze kufanyaje, uanze kufanya hiyo kazi. Sasa nikajiuliza, yani moyo kwa moyo nilikuwa najiuliza hii kazi ni kazi gani?
Kwa nini?
Nakumbuka siku ya kwanza ndo tunaenda, yani kuna sehemu ndo akasema leo natabidi, bosi akananiambia leo kuna sehemu takiwa ndo uende ukafanye kazi.
Ndio rasmi unaenda kuanza kazi.
Sasa akawa tunaenda sana, akawa na watu zake. Tukawa tunaenda tunaenda tunaenda, akafika mpaka hiyo sehemu, akafungua mlango.
Ni humo humo ndani.
Humo humo ndani. Akafungua mlango, tukawa tunaingia ndani. Sasa kuingia ndani, yani vile vitu ambavyo vile vya ndani kwa yani kama vinanishangaza fulani hivi.
Kameingia mimi, akameingia yeye na wafanyakazi wake. Kufika pale
Wa kiume wafanyakazi wake.
ni wa kiume. Akawa ananiambia kwamba hapa kazi yako wewe ni moja tu, utakuwa unamnyonyesha huyu kobe. Sasa nikawa nashangaa nimnyonyeshe kobe? Kaambia unatabidi umnyonyeshe huyu kobe anyonye maziwa yako. Sasa nikajiuliza mimi maziwa, yani natoaje haya maziwa yangu?
Na hujawahi kuzaa, hujawahi kufanya nini, maziwa yako yanatokaje maziwa? Na kwa nini kobe? Alikuwepo pale kobe kabisa ama ilikuwa wanakueleza tu maelezo?
Akawa ananieleza, hapo bado sijamuona huyo kobe mwenyewe. Sasa nilishtuka, yani mwili wote yani ukawa yani unanitetemeka, joto lilinipata, yani nikawa naogopa sana. Akawa ananiambia hivyo, utabidi umnyonyeshe kobe, yani utaki hapa usitaki lazima umnyonyeshe, maana umeshakuja katika hii nyumba na lazima umnyonyeshe huyu kobe. Nikaogopa sana, maana akamtuma kijana wake mmoja, huyo kobe ndo akaanza kutoka. Sasa mimi nikawa kama vile yani nalia sasa. Sasa akawa yule wale akaambia wale vijana wake waanze kunishika mimi. Wakanishika wakanikamata huku na huku. Sasa na yeye akachukua akawa ananipaka katika maziwa yangu, yani nahisi ni mafuta mafuta yale, akawa ananipaka katika nani. Sasa nikaa huku nalia, yani nafumba macho, yani naogopa. Yeye akaanza kumsomea
Sasa muda huo amekutoa nguo sasa kinguvu.
sasa akawa naogopa sana. Yeye akawa sasa kuna maneno alikuwa anaongea kumuongelea yule kobe.
Ni kobe wa namna gani labda alivyokuwa anaonekana?
Yaani ni mkubwa, kobe ni mkubwa. Sasa mimi nikawa yani naogopa, yani jinsi alivyo, yani hata kumwangalia yeye siku ya kwanza nilikuwa naogopa, yani nilikuwa yani sina ile confidence ya kumwangalia, yani jasho tu lilikuwa linanitoka.
Yaani ni mkubwa kuliko hata hawa wa kawaida ambao tunawajua.
Tofauti na watu nawajua, nikawa naogopa sana. Sasa ndo akanishika yani huku na huku, yani akanishika yule kobe akawa ndo anatoa kichwa, yani niliogopa kusema ukweli. Kutoa kile kichwa akawa anaanza kuniambia mimi, watabidi ufanye hiki kitu ili mradi upate hiyo hela unayohitaji kusaidie. Kaa nimeogopa akani. Sasa ndo yule kobe akaja akanyonya yale maziwa.
Muda huo ushapakwa hiyo dawa.
Na nishapa.
Baada ya kupakwa hiyo dawa ulijisikiaje? Labda kuna namna ambavyo maziwa ndo yalianza kutoka ama yalishawahi kutoka maziwa kabla ya kufanya hiyo shughuli hapo?
Maziwa hajawahi kutoka. Yaani hapo ndo hiyo, yani ndo siku ya kwanza. Yaani nimepakwa maziwa hapo alivyopaka akawa nani anaongea na ule mdudu, kuongea ongea naye akawa yeye mwenyewe labda yani nahisi labda ile kazi labda mimi sio mtu wa kwanza.
Okay.
Akawa anajua labda hapa ni muda wa maziwa haya yanaanza kutoka.
Kwa wewe nataka kujua ile hali uliyojisikia ni baada ya kupakwa, labda ulihisi kuna utofauti wowote kwenye ndani ya maziwa yako ama ulikuwa tu kawaida lakini maziwa yakawa yanatoka?
Ni yani nilihisi utofauti kidogo maana sijawahi kutokwa na maziwa.
Okay.
Kwa hiyo nilihisi utofauti kidogo katika ndani ya mwili wangu.
Okay, yani alijaa sasa.
Maziwa yalijaa, yule mdudu ndo akaja mpaka pale akawa yani ndo ananinyonya, ilikuwa natumia dakika 10 kila ziwa moja.
Ah, yani amenyonya maziwa yote.
Sasa yani nilikuwa nalia sana. Akawa ameninyonya pale dakika 10 huku, dakika 10 akamalizia. Yule bosi akawa yani anafurahi, anacheka na wale wafanyakazi wake. Alipomaliza pale yule kobe akarudi. Kurudi wakanichukua, wakanipa nguo, nikavaa, nikarudi tena, nikatoka yani katika kile chumba, nikawa naendelea na maisha.
Ukiwa kupo kwenye hali gani sasa baada ya kufanyiwa vile kwa mara ya kwanza? Labda kuna namna labda ulikuwa unajisikia vibaya kuumwa au kuchoka au kuna namna gani? Ulikuwa unajisikiaje baada ya ile zoezi? Ulikuwa uko kwenye hali gani?
Nilikuwa najisikia vibaya siku ya kwanza kwa kuwa nilikuwa najisikia vibaya sana. Sasa yani nililia kiasi kwamba nilienda chumbani nikajifungia, yani kwa sitaki mtu yoyote yule wa kuongea naye wala kufanya naye nini. Nikawa sasa nakumbuka maisha ambayo nilikuwa naishi huku nyuma. Nikawa nasema yani bora tu ningekuwa naishi kule japo maisha ya tabu.
Kupata labda 200 kwa siku kuliko huku nilipotaka kuja kupata hela, afu hela yenyewe ni ya shida. Nililia, ila ilikuwa kazi kila baada ya wiki. Ilikuwa siku ya Jumatano hadi Jumatano. Sasa basi siku ya kwanza nilipata tabu, siku ya pili mawazo alinijaa. Ikafuata siku inayofuata tena, yani ndo mtindo huo ukawa hivyo hivyo. Wakawa wananikamata yule, yani yule sasa kuna siku ilifika yule kobe yani alininyonya mpaka akawa anatoa na damu.
Yaani maziwa yaliisha.
Maziwa yaliisha mpaka anatoka na damu sasa.
Yaani alikuwa na njaa sana ama labda dawa uliokuwa unapakwa ilikuwa ndogo?
Sijajua kwamba yani maziwa labda yalikuwa ni madogo au yule kobe alikuwa labda anahitaji sana maziwa. Yani hapo ndo sijajua, ila yani alininyonya mpaka hiyo siku yani nilipatwa na kizunguzungu sana, maana nilitokwa na damu.
I see.
Kanichukua, alivyomaliza yule kobe nikarudi tena chumbani, nikawa yani maisha yangu ndo akawa hivyo.
Okay.
Sasa yani ila kula vizuri na kula, yani familia ikitoka na mimi natoka, yani tulikuwa yani tofauti na wafanyakazi wengine walivyokuwa wanafanya mule ndani.
Ah, yaani ulikuwa unaishi luxury kabisa.
Nilikuwa naishi vizuri.
Okay.
Lakini sasa yani nilikuwa bora yani niishi kama wale wenzangu walivyokuwa naishi kuliko mimi yani nilivyokuwa naishi yale maisha.
Mateso yale makubwa.
Mateso yale makubwa sana.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya hivyo kila baada ya muda gani?
Kila baada ya wiki.
Na utaratibu wako wa kazi ulikuwaje? Labda ni wa kimkataba ama tulikuwa unafanya kazi tu?
Ilikuwa ni mkataba kila, yani ilikuwa mkataba miaka 2.
Okay. Mhm.
Basi yani ndio ikawa inaendelea inaendelea, yani ikawa tena nimefikia stage yani kama vile nishazoea tena yale maisha. Nakumbuka tena ilikuwa imepita kama mwaka hivi. Sasa ilivyopita kama mwaka,
Hapo ushazoea yani. Yaani kobe hataki kunyonya wewe sawa tu.
ni sawa. Ikapita kama mwaka, nikaja hiyo siku nikaja nikaingia mtandaoni kuchati chati, si unajua kuchati chati na watu nini nini. Sasa kuna siku moja nikaja nakumbuka nikapata mchumba Facebook.
Mtandaoni Facebook huko.
Nikaja kupata mchumba, tukawa tunachati, akawa ananiomba namba zangu za WhatsApp, mimi nikampa, tukawa tunachati WhatsApp, tunachati kawaida.
Ni mchumba wa wapi labda yeye ni mtu wa wapi?
Na Watanzania da.
Ah, ni Mtanzania mwenzako.
Anatokea da. Tunachati hivyo. Sasa yale maisha kule, yani nikaamua kwa kuwa nishapata mchumba, nikasema hapa natakiwa hizi hela ninazozipata nimpe yeye, nimrushie ajengee nyumba, kwa sababu yani hata ule mama mwenyewe kule, yani jinsi alivyonileta kule, yani nikamwona kama vile naye mwenyewe ni mbaya. Nikaamua tu zile hela, nikaamua nimpe huyo mchumba wangu nilompata sasa.
Huyo mpenzi sasa wewe wa mtandaoni.
Huyo mpenzi wangu wa mtandaoni. Nikawa namrushia hela sasa. Nikipata hela namrushia ile madi yeye, namwambia hiyo hela ijenge, mimi nikishatoka na huku nikimaliza kazi zangu tutakuja huku tutaishi pamoja.
Yaani uanzishe naye familia.
Tuanzishe familia.
Na alikuwa yuko tayari labda muishi pamoja mfunge ndoa na nini?
Yani alikuwa ananikubalia, yani kila kitu mimi ninachomwambia yani alikuwa ananikubalia, kwa sababu si nilikuwa namtumia hela. Yani kitu chochote mimi nikimwambia yeye kwake sawa, nikimwambia kitu fulani yeye sawa. Sasa nikawa namtumia hela, zikipita siku yani hivyo yani. Kumtumia hela, sasa ananiambia kwamba mimi huku ndo ujenzi unaanza. Akawa anajenga, akaniambia yeye alikuwa anajenga Chanika nyumba, alikuwa ananijengea nyumba Chanika.
Okay.
Nyumba yetu mimi na yeye. Sasa siku zikaenda, siku zinaenda, yani nika nimetimiza kama mwaka hivi na nusu. Nikamwambia vipi nyumba? Akaniambia huku nyumba ndo inakaribia kuisha. Nikamwambiaje basi sawa, mimi huku ndo namalizia malizia kazi zangu, nikimaliza tutakuja kuishi. Yeye akaniambia sawa, njoo tuishi mimi na wewe, unizalie watoto.
Yaani hapo mnapendana penzi la moto.
Tunapenda yani japo hatujawahi kukutana yenyewe, ndo hivi vitu kukutana mtandaoni.
Yaani mnatumiana tu picha labda au vipi mnaongea?
Tunaongea video call hivyo, yani ilikuwa hivyo.
Lakini tulikuwa yani mimi yani nilikuwa nishampenda tayari. Sasa bosi wangu akawa yani na yeye bosi wangu akawa ananipenda kwa sababu nilikuwa namfanyia kazi yake vizuri, akawa ananipenda na akaniona kama vile mfanyakazi mwaminifu, akawa ananiamini sana. Maisha yakaendelea. Sasa ndo nakumbuka nilikuwa nimetimiza miaka yangu miwili ya mkataba.
Yale ya mkataba.
Bosi wangu akawa ananiforce kwamba niendelee na kazi. Akaniambia endelea na kazi upate hela sijui, yani akaniambia. Mimi nikamwambia kuna naniu nyumbani, kuna matatizo yametokea nyumbani kwetu. Kwa hiyo we ni naomba niende kwanza nikaangalie familia yangu nyumbani. Kishatoka nyumbani, kishaona familia yangu ipo sawa, nitakuja tena bosi wangu. Basi kwa kuwa bosi yani alikuwa ananiona tena kama ile kazi yake nishaizoea na nilikuwa namfanyia vizuri, yani alikuwa ananiamini kabisa kwamba mimi hapa nikienda lazima nitarudi.
Yaani ulijijengea uaminifu kiasi ambacho ulikuwa mtiifu katika hiyo kazi yako ya kunyonyesha, hata kama japokuwa mwanzo kulikuwa kuna vikwazo vikwazo labda, lakini baadaye ulikuwa umenyooka katika kazi yako.
Nilikuwa namfanyia kazi vizuri sana bosi wangu. Sasa akawa ananiamini kabisa, yani nikienda lazima nitarudi. Sasa nakumbuka ndo ikawa kama bado kama wiki moja hivi. Wale sasa wafanyakazi wenzangu wale ambao wanafanya kazi tu za ndani wakawa wananiambia ukienda huko wafanyie vizuri ndugu zako. Mimi nikawaambia huko mimi mwenyewe yani ninapoenda huko sina ndugu wala rafiki. Zaidi tu labda mimi hapa na mchumba wangu tu wa Facebook ambaye nishanijengea nyumba yangu, ndio huko naenda kuishi naye. Ananipa pole za kazi niliyoifanya. Basi hiyo siku nakumbuka ndo ishafika, nikawa nawaaga pale nyumbani, nikamwambia jamani mimi ndo naenda nitarudi. Hiyo siku basi nikapata naniu safari, nikarudi Tanzania. Nilivyorudi Tanzania sasa nikawa nawasiliana na huyo mtu wangu, mpenzi wangu wa Facebook.
Mpenzi wako.
Yani nilichokutana nacho, yani nimefika Tanzania nawasiliana naye huyo mtu kwanza, yani kwanza ndio nishamwambia hapa nimefika Tanzania, na kipindi nipo Uarabuni alikuwa ananionyesha hadi nyumba kabisa kidogo, yani imeisha, nyumba imeisha kabisa.
Haya ni picha unatumiwa na nini, nyumba nzuri tu mpya.
Nyumba imeisha, yani kila kitu imeisha, kila kitu. Sasa nafika huku tena Tanzania, nishamwambia kwamba mimi ndo nisha nani hapa airport, ndo nishafika. Niambie wewe upo wapi, imradi niweze kufika hiyo sehemu, twende katika hiyo nyumba.
Yaani mwanze safari yenu sasa ya maisha, muishi pamoja.
Mimi na yeye. Sasa huyu yani yule mkaka akawa ananizungusha zungusha, oh mara sijui hapa kuna kazi nafanya, subiri nikimaliza. Sasa nikamwambia sasa mimi utanikaje sehemu hapa? Ah, wewe nenda tu chukua hata chumba guest hapo, afu nikimaliza mimi kazi zangu nitakuja nitakufuata, mazapo tutaenda katika hiyo nyumba. Mimi sikuwa na hiana naye, nikasema aya sawa. Nikafika nikachukua chumba changu nimekaa.
Yaani manake ulirudi direct moja kwa moja kuonana na mpenzi wako mwanze kuishi, haukurudi kuanzia pale ambapo ulipotafutiwa kazi kwa ule mama.
Yani kule mama nilikuwa yani ndo sitaki kabisa yani kufika, yani kwa alionifanyia nilikuwa naona tu yanatosha. Kwa hiyo yani nilikuwa yani natoka na kule, yani akili yangu ilikuwa direct kwa ule mpenzi wangu. Sasa nikachukua chumba changu nikaa nimekaa. Sasa imefika usiku ndo nakaa sasa, nikamwambiaje upo wapi? Akaniambia wewe nisubiri, mimi hapa nakuja hiyo sehemu nilokuambia mimi nakuja. Mimi nikamwambia sawa, nikawa namsubiri. Kumsubiri imefika asubuhi, yule mkaka imefika kama mida ya saa sita sita hivi, yule mkaka ndo akaja pale. Kuja yani tunaongea nini, nikamwambiaje sasa itabidi unipeleke katika iko chumba, yani katika hiyo nyumba unipeleke. Yani akawa sasa anajizungusha zungusha, mara niambie hivi, mara niambie hivi. Nikamwambia kwani vipi hiyo nyumba, kwani si umesema umejenga Chanika?
Kaniambia yani nani ile nyumba sehemu pale nilipopajenga, kumbe kile kiwanja kina migogoro, kwa hiyo ile nyumba imebomolewa, yani imebomolewa, mwenye kiwanja kachukua kiwanja chake.
Yaani kiwanja kina mgogoro, yaani hapo kuna kesi maana yake.
Kachukua nani kiwanja chake. Sasa nikamwambiaje, sasa wewe unakubalije vitu kama hivyo? Na wakati ushaenda hadi kwa mwenyekiti na mshaandikishana, sasa unaniambiaje iko kiwanja kina migogoro? Ndio hivyo mimi mwenyewe hapa nilipofikia, yani sielewi nafanyaje na hii nyumba sijui itakuwaje, ila usijali. Akawa ananifariji fariji pale, usijali mambo yote yatakuwa sawa, sijui. Mimi sasa nikawa kama vile sasa nikawa na mawazo sasa hapo. Nikaona kabisa hapa yani huyu yani anaona kama vile yani nikaona kama vile yani kwa jinsi anavyoongea kabisa unaona huyu yani ni mtu ni muongo.
Ushapigwa.
Sikaa basi, imefika kesho yake sasa nikamwambia sasa tunafanyaje? Akawa ananiambiaje, wewe subiri kila kitu mimi nitakimaliza. Sasa zikapita kama wiki sasa, ila yenyewe sasa ikawa inaisha. Sasa unajua nipo guest
Yaani unaishi kwa kulipa kila siku.
natakiwa nile pale, natakiwa na pia nimlishe yule mwanaume, natakiwa yani kila kitu nikifanye kwa ile hela ambayo kiasi kidogo nilichotoka nacho huko. Sasa hela sasa ikawa inaisha, sasa nikawa namuuliza kuhusu yule mwanaume. Mwanaume mwenyewe yani simuelewi yani kiufupi.
Hakuwa na kazi labda. Yeye baada ya kurudi yeye alikuwa bado anaendelea kukutegemea wewe.
Yani hakuwa na kazi yoyote. Kazi yake ndo mimi hapa nipate pale ile hela nilokuwa nayo nimpe yeye na mimi mwenyewe basi. Sasa tukawa tunaendelea, mwisho wa siku nikamuona huyu mwanaume huyu kama tutapotezeana muda. Nikajua kabisa huyu mwanaume ananiongopea. Nikamwambiaje basi kama wewe unaniongopea hivyo vitu ni vya uongo, basi mimi naona kama vile kila mtu aendelee na maisha yake, maana naona kabisa wewe sio mwanaume wa malengo ambayo namuhitaji mimi. Yule mwanaume akawa anaongea ongea, mwisho wa siku sasa kama vile anaongea dharau, si anajua hela tena nishaishiwa. Mimi kile kiasi nilichokipata kidogo nikaamua sasa niende kupanga chumba, nikaanza kununua tu kitanda cha kawaida kabisa, nikawa naendelea na maisha yangu, kuyaendesha maisha yangu na nikawa nafanya biashara ya genge.
Okay. Kwa yani manake wewe licha ya mateso na manyanyaso unaenda kuyapata kule Uarabuni, lakini juhudi zako zote zikawa zimeishia tu shimoni.
Ilikuwa ni kama vile yani kama sikufanya kazi, yani bora tu ningebaki Dar es Salaam kuliko kwenda kule. Nikaamua tena nifanye kazi ya genge, maisha yangu nikawa naendesha hivyo.
Kwa sasa hivi wewe unaishi na nani? Una mpenzi mwingine labda ama bado tuko mwenyewe?
Mimi nipo mwenyewe.
Unaogopa kabisa wanaume yani?
Kwa nilichokifanya, yani kwa nilichofanyiwa kinasikitisha sana.
Kwa yale ambayo umeyapitia kule Oman ni mazito. Kuna namna ambavyo unaweza ukasimulia hivi mtu mwingine akaona labda ni story tu hizo, vitu tu vya kawaida vya kufikirika na nini na nini, lakini hivi vitu vipo kweli.
Vipo, yani kwanza mimi hapa mtu hata hadisie sasa hivi hapa yani aongee, yani namuona yani ni vya kweli kwa sababu mimi mwenyewe nimeyapitia hayo maisha.
Okay. Kuna wimbi kubwa sana la wadada hasa wa Tanzania kutokea ukanda huu wa Afrika Mashariki na nini, wamekuwa wakienda huko Uarabuni. Wengine wanakuambia wakisikia story kama hizo wanasema ni uongo, mbona sisi tunaishi vizuri. Wengine story zingine ni manyanyaso na hivyo zingine kama hivyo za kishirikina kama wewe. Story zinakuwa ni nyingi. Wengine wanasema huku hapafai, wengine panafaa. Kwa mtu ambaye anataka kwenda ama anataka kwenda kujitafutia huko na kufanya kazi, ukiwa kama wewe ni mmoja wapo ambaye umeenda kupitia hizo changamoto, una kipi cha kumshauri ama kumwambia mdada ambaye pengine anatamani kwenda huko?
Na washauri ndugu zangu, jamaa na marafiki wote wa karibuni, zilizika na ulichokuwa nacho. Kile ulichokipata ulizika nacho, kesho na kesho kutwa utakipata. Lakini ukisema labda sijui niende huko kuna magorofa, sijui kuna njia, sijui kuna nini, sijui vitu vizuri, yani hivyo vitu vizuri vina gharama yake.
Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu zangu, pambaneni na maisha mliokuwa nayo.
Lakini wapo ambao wanasema huko hakuna manyanyaso kama hayo, hakuna vitu kama hivyo. Wao wamepata labda nyumba nzuri, mabosi wao wazuri, wanawapenda, wanaishi nao vizuri. Wale ndo ambao pengine wanakanusha story kama hizi. Hawa nao wanawaambia nini?
Hawajapitia ndio maana wanaongea maneno kama hayo. Wengine labda ndo wanashawishi ili mradi watu waende wapatwe na matatizo. Ila mimi nawashauri ndugu zangu kwamba kuweni makini na hii dunia sasa hivi. Maisha sasa hivi ni mabaya sana. Kwa hiyo watu wote mtabidi muwe makini. Na pia hii mitandao hii, sijui nimepata mchumba sijui wapi sijui wapi. Wanaume wengine ni wabaya, yani ni bora tu yule uliokutana naye unamjua maisha yake alikuwa hivi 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 na hivi, kuliko wale ambao unapata kwenye simu. Ni wanaume wabaya sana.
Mambo ya kuokota wachumba ya Facebook, Instagram.
Yani hayo ni maisha, yani wanaume wabaya sana sana wa kuwapata kwenye mtandao.
Okay. Basi pole sana kwa waliokukuta, lakini pia hongera kwa kuendelea kuwa jasiri na kuendelea kujipambania maisha yako.
Asante.